Na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Na taarifa yetu itaanzia na huko Uvira ambako mwananchi tena leader wa kijamii Andre Bya Dunia Mashaka ameomba raia wa upande wa Fizi Uvira kuondoa mashaka juu ya habari za uzushi kwa mitandao ya kijamii zinazosema kuwa waasi wa AFC M23 wanajikusanya kwa wingi pa Katogota. Ujumbe huo wa faraja ameutoa alipokuwa akizungumza na TV yako juu ya habari za uzushi zinazozagaa mitandaoni. Huyo ameomba raia kufanya angalisho.
Ni kutaka kusema kama tunakuwa na shida ya marumeurs ambazo ziko zinacirculer mu réseaux sociaux, zinasema kwamba M23 ina renforcer, inakuya, banakuwa wengi, gari 20, gari 10, banakuya Kamanyola, bana avancer Katogota, parce que au fait Katogota iko entre les mains ya M23. Mais nitatu kurassurer watu kwamba hiyo mamouvement yote iko na objectif mbili. Le premier objectif ni kutafuta kutia watu emo boga, batu ba comprendre kwamba M23 iko na nguvu mingi, inaweza kukamata Uvira saa yote. Objectif ya pili ni kutaka kutia pression ku gouvernement congolais, le fait que biko ma négociation kule Doha, gouvernement congolais we na boga ke nikishindwa kukubali ma résolution na ma proposition ambayo M23 natoa hapa, bataongeza espace yenye batakamata, notamment Uvira na Fizi. Mais acha nirassurer batu kwamba tuko très bien ku ligne de front, wazalendo wako pale, FARDC ko pale na bapartenaire yetu Barundi bako pale ku front. Donc huyu M23 hawezi vraiment kufanya hasard ke anakuya kupigana Uvira alors ke anaiwa kituko na nguvu ya kumupiga saa yoyote ile atakuya, iwe usiku iwe mchana, atakutana keko force ya bajeunes benye biko pale benye wanapaswa kurésister mpaka batambeba mpaka Rwanda. Et d'ailleurs mnajua kama Kamanyola ni karibu na Bugarama, bakifanya ile mahasard, ça veut dire wanaambia wazalendo baende mpaka upande wa pili, parce que si en principe comme bazalendo ile cessez-le-feu ituhusu, mais tuna respecte tu gouvernement parce que lisema tuache kupigana, mais kama bangeturuhusu na waza naye ba M23 bangekuwa tena pale Katogota.
Upande mwingine ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuepuka kuwa na taja bali kutenda.
Alors ni kutaka tu kurassurer population kwamba mkuwe calme, ni mahabari ya maréseaux sociaux, ni mapanique ya adui ya M23 kutafuta kututoa mu vyenye tuko emo, atutie boga pour que batu waanze kimbia. Na kwa mwisho nitaka kusema gouvernement nayo ilikuwa mu conseil des ministres la fois passée ikasema oh, banaogopa déjà kuko renforcement. Bon, gouvernement iwezi kubakilia kwa na dénoncer. Le gouvernement ne dénonce jamais, le gouvernement agit. Ndio maana mimi naitaka armée kama force brutale yenye iko légitime ya kudéfendre intégrité territoriale, mais dès lors que tungana gouvernement yenye iko na dénoncer, hatuwezi kufikia fasi. Donc batu babakie kimya, la patrie nous appartient, si ndio benye inchi. Banasema banaongezeka, banaongezeka, mais si hatubaoni ku front. Banaweza kuwa biko banatoka Rwanda banashinda Kamanyola kututia boga, mais usiku tena banarudia kwao kwenda kule, parce que Rwanda iko na basoda ngapi? Donc on va supposer que même le Rwanda, l'Ouganda et le Kenya basoda bako pale, mais Rwanda ye peke hana basoda ba kushinda iko natisha watu, oh, balikuya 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 balikuya. Hapana, ndio maana tunaomba gouvernement fungule licho na si wenyewe bakongole tupime kuangalia mbali, tusaidiane na serikali, tusaidiane na benye biko ku front kwetu ma information ya marumeurs yenye kuna circuler ma réseaux sociaux.
Na kwingineko ni uko Swima ambako kazi mbalimbali za raia zimerejea kama kawaida yake siku ya pili ya wiki tunayo, baada ya hali ya usalama kuzorota weekend iliyopita kutokana na milio ya risasi iliyosikika kufuatia vurugu ya kugombania madaraka kati ya viongozi wawili wa kijiji hicho cha Swima. Kulingana naye Wilonja Prince Ndalo, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya kijiji cha Swima, ametoa picha halisi ya namna hali ilivyokuwa eneo hilo.
Nilipenda kuwajulisha kulingana na usalama mdogo ambao unakwenda kuripotiwa katika kijiji cha Swima. Swima ni kijiji moja baadhi ya vijiji saba vinavyounda yani localité ya Bakechi au village Bakechi. Basi huo usalama unatokea kulingana na conflit de pouvoir inayopatikana ndani ya familia moja ya Bashiswima ambayo ni familia ya uongozi wa kijiji. Tuwajulishe kwamba muda mwingi huu tumetumika sana na kiongozi aliyokuwepo anayeitwa Mzee Musa Swima Mainda. Tumetumika naye vizuri kwa muda mchache tu, viongozi wamekerwa sana na jinsi alivyotumika, hatujue matatizo yake wakuu viongozi wake. Basi mkuu wa kijiji cha Bakechi amemsimamisha kwa muda wa miezi 2.
Ili familia ikae chini itafute mwingine ambaye atakwenda kuongoza rasmi, na kwa kungojea amemteua baba yake ya huyo aliyekuwa Kapita Musa Mainda, amemteua mzee Kiza. Baada ya kumteua mzee Kiza, basi ilionekana kwamba watu wajulishwe kwa njia ya mkolo, ndio tunaitaka. Baada tu ya watu kujulishwa, vurugu imetokea nyingi sana, hata wakuu viongozi wa groupement ya Babungwe Nord wakaisikia na wao pia wakaingilia kati. Baada ya kuingilia kati, na wao pia wakatuma tena kikaratasi cha kusema kwamba wanamtuma ndugu Bomboko Swagara kuongoza kijiji. Baada ya kutaka kutoa tu matangazo rasmi kwa njia ya mkolo kulingana na hilo, kama Swagara peleke kijiji, basi usalama umezorota sana, hata kufikiria kupigwa milio ya risasi imesikika katika kijiji. Wafanyabiashara vidogo vidogo kwenye soko ndogo ya Swima wakapoteza, na yote hiyo inatokea kulingana na faiblesse ya familia ya uongozi wa kijiji.
Upande mwingine, kiongozi wa shirika la raia ameomba kwa viongozi wa kiserikali kuingilia kati kwa uharaka swala hilo.
Kwa hiyo tunawaomba wakuu viongozi wa serikali yetu ya secteur, territoire, groupement, localité na famille regnante ya Swima, sisi kama vile shirika la raia ambao wanapatikana katika kijiji, tunawaomba tafadhali sana, pamoja na famille regnante, tunawaomba mtusaidie wandugu wote hao wawili watumikie pamoja, yaani ndugu Kiza atumike kama vile kapita titulaire mkuu na ndugu Swagara atumike kama vile kapita msaidizi, kwa sababu hilo linaweza likatusaidia kwa kuleta usalama katika kijiji, la sivyo labda mambo yatakwenda kuharibika sana. Hiyo ndio recommandation tunawaomba, tunafanya sa vile suggestion kwa famille na wakuu viongozi waache wandugu hao wawili wote watumikie pamoja. Hilo litasaidia kijiji sana na wanakijiji, kwa sababu wajue kwamba wanapeleka watu. Ukipewa kuongoza watu, sio kusema kwamba unajua kuwazidi, una mali kuwazidi, uko sage kuwazidi, uko nini. Hapana, katika kijiji mnapatikana watu wa tabaka zote, na ukiteuliwa tu kubeba kijiji ni lazima ujue kama unabeba watu wa tabaka zote, na cha msingi ni kuwaona watu ili muendeleshe kijiji kwa amani na usalama moja na maendeleo. Hilo tu ndio tulipenda tuongee kwa kutaka kuleta amani katika kijiji chetu. Asante sana, najua wakuu viongozi wataifanyia kazi.
Na katika mji wa Baraka ni kwamba nguo na saki 16 za unga kuteketea kwa moto. Hayo ndiyo matokeo ya mlipuko wa ajali ya moto uliojitokeza Jumanne ya tariki 15 Julai 2025 katika kata la Kalinga Side mjini Baraka. Katika mahojiano na TV yako, mmiliki wa duka hilo Bwana Malembe wa Mleo amesema kuwa mlipuko huo wa moto umetokea pale ambapo mtu mmoja alipenda kuunguza uchafu na ndipo aliwasha moto ukagusa kwenye mbao, ndipo duka hilo liliweza kuwaka lote moto.
Balikuwa natupia uchafu kule chini kule gisi depo iko na tundu kule chini na hapa yulu tukakolesa vile dale na mambao. Baada ya pale kule nyuma ile uchafu yenye banakuwa na ingiza ingiza kule ndo umoya sasa akapenda ache na ilunguza na akatie iko directement moto. Ile moto yenye alitia kama yeye alisaulika kusema kama hapa yulu kuko mambao na ile mbao ndo yenye tunatiatia iko vitu, akawasha moto na directement ile mambao ikabana nini moto ti mpaka vitu yote mumu nyumba vikaanza lungula, na ndo vile vilikuwa hivi. Kunapotea hizi saki za bunga zililungula ndani. Humu ndani mulikuwa manguo, mulikuwa misongeo nao tulikuwa nayo humu ndani. Idadi ya masaki zililungula humu tulikuwa na saki 31. Bo kwa ile 31 tulilogota sa vile bimwa bimwa bya bingali afadhali kidogo, ilikuwa saki 15 na ile ingine seze yote ndio yenye ililungula kabisa mzuri mzuri. Kumanguo zililungula zote, make tuse kumanguo hakuna hata kitu tunaweza logota. Kazi ni kwetu sasa, sie benyeji wala sie benye nyumba kusema kama tujitahidi tutoe mambao yenye tunatia hapa, tujenga hasa upya na sima, tutie dale ya sima huku chini.
Na tumalizie na habari za kitaifa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga marufuku kufukuzwa kwa wanafunzi wajawazito katika taasisi za elimu kote nchini. Mengi zaidi namkaribisha mwenzangu Isaac Mbulucha Ashibe.
Ofisi ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Uraia Mpya nchini imechapisha barua Jumatatu hii ya tarehe 14 Julai yenye kutoa wito kuheshimu haki ya elimu kwa wanafunzi wajawazito kwa lengo la kukuza ujumuishaji wa kielimu na usawa wa fursa kati ya jinsia. Katika hati hii rasmi iliyoelekezwa kwa wakurugenzi wa elimu mikoani, Wizara inasisitiza muhimu wa kuhakikisha kuwa wasichana wajawazito wanaendelea katika mfumo wa elimu bila ubaguzi wala kufukuzwa. Hakuna sababu za kuwabagua wasichana wajawazito kutoka katika mfumo wa elimu ikiwa hawajaonyesha nia ya kuacha shule wao wenyewe. Twaweza kusoma katika barua hiyo iliyoandikwa na katibu mkuu kwa muda Alexi Yoka Lapulinagu. Wizara inakumbusha kuwa ujauzito wa mapema imekuwa ni sababu kubwa ya kukatizwa kwa masomo kwa wasichana vijana, ikihatarisha mustakabali wao na kuendeleza ukosefu wa usawa wa kijinsia. Ili kukabiliana na hali hii, taasisi za elimu sasa zinatakiwa kutekeleza hatua zinazorahisisha kuendelea kwa masomo ya wanafunzi hawa bila kuwapa masharti ya kiutawala au kielimu yanayowabagua. Hakuna adhabu itakayowekwa kwa sababu za ujauzito. Hatua hii inaendana na ahadi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuunga mkono elimu jumuishi na kulinda haki za wasichana. Hata hivyo, maoni yameanza kuibuka kutokana na mpango huo uliotangazwa na serikali. Naibu waziri wa zamani wa bajeti Felix Moma, ambaye pia ni gynéco obstetricien au daktari wa wanawake na uzazi, amepongeza uamuzi huu ambao sio tu unafanana na viwango vilivyowekwa na UNICEF, UNESCO, OMS na ONU, bali pia kutokutekeleza sheria hii inakiuka malengo ya maendeleo ODD 4 na 5 yanayolenga upatikanaji wa haki kwa elimu bora na usawa kati ya jinsia. Kuruhusu wanafunzi wajawazito kuendelea na masomo ni wajibu wa kisheria na maadili unaotokana moja kwa moja na ahadi za kimataifa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu haki za afya ya kijinsia na uzazi DSSR, na unafanana na viwango vilivyowekwa na UNESCO, UNICEF, OMS na ONU. Kukataa haki hii ni kukiuka malengo ya maendeleo endelevu ODD, hususan ODD 4, upatikanaji wa haki kwa elimu bora, na ODD 5, usawa kati ya jinsia, ambayo nchi imeyakubali rasmi. Lakini uamuzi wa kisiasa una thamani tu ikiwa unatekelezwa kwa vitendo halisi. Hadi sasa hakuna dalili inayoweza kuashiria kuwa tangazo hili litakuwa tofauti na ahadi nyingi zilizotangazwa ambazo haijawahi kutekelezwa, aliandika hivyo. Anaongeza kusema kuwa kufukuza msichana mjamzito ni kumwadhibu mara mbili: kwanza, kwa ujauzito ambao mara nyingi unapatikana katika hali tatanishi, mara nyingine kwa kulazimishwa; pili, kwa kumfukuza kutoka katika eneo pekee linaloweza kumwezesha kupata mustakabali wa maisha yake shuleni. Adhabu hii inachochea ukimya, kuacha shule na kusukuma kwa siri kuelekea utoaji haramu wa mimba. Akitoa wito wa kubadilisha muundo, kulinda waathirika, kufundisha waalimu na kuhamasisha familia na jamii na kutoa rasilimali zinazohitajika. Vinginevyo tutashuhudia athari kinyume, kuimarika kwa ukandamizaji, kuongezeka kwa kukatizwa kwa masomo na kuhalalisha vurugu za kijinsia, alihitimisha.
Hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Bye bye.